Mheshimiwa AhmedAllySalim atafuatiwa na Mheshimiwa Anna Gidaria. Mheshimiwa Edwin Sannda ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi hii niweze kuchangia wizara hii ya mdogo wangu Mheshimiwa Mpina, Waziri wa Mifugo, pamoja na naibu wake wote kwa pamoja, na wapongezeni sana kwa kazi kubwa sana mnayoifanya. Kwa kweli wizara sasa inaonekana kuelekea vizuri, lakini pamoja na mafanikio mara nyingi kuwepo changamoto ndogo ndogo. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania tuna mifugo, tuna ng'ombe zaidi ya milioni 33.4. Tuna mbuzi milioni 21.9. Tuna kondoo milioni 5.3 hivi. Lakini Mheshimiwa Spika, bado hatujafaidika sana na biashara hii ya nyama ya kuuza nchi za nje. Katika kazi au mafanikio mazuri kutokana na mahusiano mazuri ambayo mara nyingi huwa tunakutana nchi za nje, mimi pamoja na baadhi ya wafanyabiashara katika nchi za Kiarabu tulikuwa tukiongea mambo mengi sana, hasa nyama ndani ya Tanzania. Wakasema Tanzania mna nyama nzuri sana na mnaweza mkanufaika sana na nyama, biashara ya nyama nje ya nchi. Na wakanieleza mambo ambayo saa nyingine mimi nilikuwa hata sikuyaelewa. Wakaniambia kwamba Kenya wana viwanda vinne wanauza kwao na hawana nyama za kutosha, nyama zenyewe wanazinunua Tanzania. Nyinyi kwa nini msifanye kazi kama hii? Nikamwambia mbona hiyo kazi ndogo? Nimekuja hapa nimeongea na Mheshimiwa Waziri, katika mahusiano yale nimejaribu sana na nimeweza sana. Kwanza ni declare interest, mimi ni mfanyabiashara lakini sio biashara za nyama. Nimeweza kuwaleta hawa wafanyabiashara na muda si mrefu tutaanza biashara kubwa mno katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania ya nyama hii. Mheshimiwa Waziri, unajua nimekueleza haya kwa urefu, na hapa tulipo tuko ukingoni labda asilimia 95. Sasa kazi kubwa ambayo naiomba kwa wizara ni kujipanga tu. Ni kujipanga tu ili tuiweze na tuiweze kweli kweli yani. Kwa maana kwamba rasilimali hizi za mifugo tunazo sisi. Shinyanga peke yake mimi na kama ng'ombe milioni 2. Hizi rasilimali maanake tunapoleta biashara maslahi yake ni mapana sana. Inakwenda kwenye kodi za nchi, inakwenda kwa ajira, inakwenda mpaka kwa wafugaji kule chini. Sasa kwa oda tu ambayo wameitaka sasa hivi, oda tu ambayo wameitaka sasa hivi nchi za Kiarabu ambao sasa hivi tunafanya mawasiliano nayo ni milioni moja, ni milioni moja point milioni 16.5 kg kwa kila miezi mitatu. Utaona sasa namna gani hapo tunatakiwa tujipange hasa kufanya biashara aina hii. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nikwambie tu, mimi ni mbunge, ni Mtanzania, na inaniuma sana kuona kwamba Wakenya wananufaika sana kwa mifugo yetu na wanapunguza sana urasimu uliokuwa ambao wanauona kama sisi labda kwa namna moja au nyingine zinakuwa ni kama zina ukakasi fulani katika export za nyama katika nchi yao ya Kenya. Wananunua Kenya ng'ombe isiyopungua 10,000 kila mwezi ndani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananunua 10,000 ng'ombe wa Kenya, wanazinunua zile ng'ombe, wanaziprocess, alafu wana export kama ng'ombe zao wakati ng'ombe ni za Tanzania. Sasa mimi niseme tu kwa hili nitasimama vizuri. Mheshimiwa Waziri Mpina, na kuhakikishia kabisa tutasimama vizuri. Tutakapoipata hii kazi usimame, ili sasa tufungue ukurasa mpya. Tufungue ukurasa mpya kabisa kwa mifugo katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Wamenipromise kwamba kama nyama itakuwa nzuri, kama service yenu itakuwa nzuri, wataongeza mpaka milioni 12 kilo kwa mwaka. Utaona namna gani tunakwenda kunufaika kabisa na zaidi ya milioni 100 mpaka milioni 120 dola per year. Hiyo inakwenda kunufaisha Watanzania wafugaji wote walioko Tanzania, na kwa kweli itakuwa ni jambo jema sana. Niseme tu nikupongeze Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri, Katibu Mkuu, Naibu Waziri kwa kazi mnayoifanya nzuri.
Kengele imeshagonga Mheshimiwa, asante sana.
Tuko pamoja sana na kushukuru sana, naunga hoja mkono.
Asante sana.